Hali gani? Ni matumaini yangu ya kuwa umzima wa afya. Nikukaribisha ndani ya kipindi cha Medicounter. Kama hukuwahi kuona kipindi cha Medicounter, ni kipindi ambacho kinazungumzia maradhi mbalimbali, magonjwa nyemelezi na yasiyo nyemelezi, na kinaruka kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12:30 hapa hapa Azam 2 ya Azam TV. Karibu tuweze kunufaika kwa pamoja yale yote niliyokuandalia kwa siku hii ya leo. Wiki iliyopita tuliangalia vipimo tofauti tofauti vinavyotumika katika kupima maradhi ya moyo. Sasa hivi tuko katika kipengele cha matibabu. Matibabu hayo tunazungumzia swala zima la upasuaji. Tutakuwa na Dr. Godwin Godfrey ambaye yeye atakuja kutuelezea hatua tofauti tofauti katika upasuaji wa moyo au katika matibabu ya moyo, lakini yeye atajikita kabisa katika swala zima la matibabu ya moyo kwa watoto wadogo. Lakini kabla tujazungumza na daktari, tusisahau segment yetu ya kwanza ya Vox Pops.
Mwanangu nilimwona shingo yake haijakaza pamoja na upumuaji akiwa na miezi 3. Hapo ndipo nilistuka kidogo, kaanza kufuatilia mambo ya hospitali. Kwa hiyo nilipoenda hospitali akamwangalia, nikamwambia dokta, mwanangu ana tatizo shingo haijakaza. Kwa hiyo akaniambia mlaze, nikamlaza, akampima, akaniambia mbona na upumuaji uko tofauti. Akaniambia nimpeleke Msasani. Nikampeleka Msasani, wakanipokea, wakaniuliza mwanao tatizo gani, nikawaelezea, akaniambia ni kweli, lakini hapa tunafanya mazoezi, kwa hiyo inabidi apelekwe Muhimbili, hatuweza kufanya mazoezi kwa sababu hawezi kupumua vizuri. Wakanipata barua, nikaja Muhimbili, wakanipokea. Akaja akapima, akaonekana moyo wake una tundu. Akafanyiwa operation tarehe 29 ya mwezi wa 3 mwaka huu.
Mtoto wangu alianza tatizo lake la moyo akiwa na mwaka mmoja. Nikawa namuona anabadilika kwa sababu alikuwa anatembea, baadaye kasi ya kutembea ile ikapungua, akawa akitembea paka pale anachoka. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia hospitali, vipimo, walichelewa kumgundua. Alienda kugundulika hospitali ndogo sana wanaita kwa Buruda hapo Mbagala kama unaifahamu. Kwa hiyo nilienda tu pale, kumbe dalili zote alishakuwa nazo. Dalili ya kwanza ya kucha zake hizi zilikuwa nyeusi, mdomo. Kwa hiyo yule daktari nilipofika tu, kabla ya maelezo akawa ameshamtambua. Akaniambia mtoto wako ana tatizo la moyo, dalili zake ni kama hizi, kucha zake zimevimba na zina rangi nyeusi. Kwa hiyo hizo ndo dalili za watoto wenye tatizo la moyo. Basi ikabidi nirudi Temeke, nikaenda kuwaelezea, wakampima, wakagundua kweli analo hilo tatizo. Kwa hiyo wakaniandikia rufaa, nikaja Muhimbili. Tatizo lake ana tundu, alafu mishipa ya damu ilikuwa ya nani inachanganya damu safi na chafu. Nashukuru kwa kweli madaktari wa hapa wamenisaidia. Kaahidi kwamba watamfanyia tarehe 4 mwezi wa 4 ambayo ilikuwa juzi Jumatatu. Lakini ikatokea bahati nzuri tarehe 31 kulikuwa kuna mtoto afanyiwe, yule mtoto hakuwa tayari. Kwa hiyo wakasema basi sisi tunamchukua Rama. Basi wakamchukua Rama, walimchukua asubuhi saa 2. Ile kazi yake ilifanyika kuanzia asubuhi mpaka tulikuja kumuona saa 2 usiku na hakuwa bado ameamka. Basi tukashukuru kwa hilo. Bado wakasema bado msinani, lakini bado Rama yuko kwenye mtihani kwa sababu usiku mida ya saa 8 alifanyiwa hiyo tarehe ya kuamkia tarehe 1, moyo wake ulisimama kufanya kazi. Kwa hiyo madaktari walifanya kazi ngumu sana na wamefurahi Rama mpaka sasa hivi yuko hai, kwa sababu ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa nje ya uwezo wao. Kutokana wanasema kwanza toka wameanza kazi hii ilikuwa ndo kazi ya kwanza ya Rama, upasuaji wake toka wameanza kazi. Kwa hiyo kwa kweli na wao wamefurahi kuwa Rama wamemuokoa kwenye maisha yake.
Nikicheza na wenzangu najisikia kuchoka, hata nikikimbia najisikia kuchoka.
Hii niligundua alipoanza kutembea, kwa hiyo akawa yani anakosa nguvu, akienda kucheza hivi anakuwa anachoka. Kwa hiyo nilipompeleka hospitali, nikamleta hapo Muhimbili kumwangalia, akagundua na tatizo, nikawa nahudhuria kliniki na baada na tatizo la moyo. Kwa hiyo nikawa nahudhuria hapa kliniki, na baada ya kuhudhuria kliniki, madaktari wakawa wananiambia Aendelee kutumia dawa, baada ya muda atanijulisha nini cha kufanya. Kwa hiyo mwaka jana kuna Waisraeli walikuja hapa, wakanipigia simu nikamleta, wakamfanyia vipimo, wakaniambia nisubiri watanipigia simu. Basi nimesubiria mwaka huu, Mungu kasaidia, nikapigiwa simu nikaambiwa nimlete mtoto hospitali na daktari wake. Baada ya kumleta hapa, akaniambia mtoto anatakiwa alazwe, nikapigiwa gharama za matibabu, bahati nzuri natumia NHIF. Kwa hiyo baada ya kwenda kule kufuatilia, nikawa nimefanikiwa kunilipia gharama zote. Kwa hiyo ndo nikawa nimekuja hapa kulazwa, tunasubiri operation. Namshukuru Mungu, lakini madaktari wako vizuri, hata manesi wanatuhudumia vizuri sana.
Ushauri wangu wasiwe na hofu, kwa sababu kwa sasa hivi matibabu yameshapatikana na serikali wanajitahidi kutusaidia. Kwa hiyo wavute subira, kwa sababu wagonjwa bado wako wengi. Watapigiwa simu kama walivyoambiwa, kwa sababu ukiingia hapa lazima wachukue namba ya simu.
Sasa hebu tukazungumza na daktari, maana ndio kipengele muhimu ama ndio mhusika mkuu katika kipindi chetu cha leo. Atakuja kutuelezea matibabu ya moyo kwa watoto wadogo yanafanyikaje.
Kitu cha kwanza ni kwamba tunafanya vipimo, na kipimo cha kwanza kabisa ni kugundua, je, huyu mgonjwa ana tatizo la moyo? Na vipimo hivyo vinafanywa na watu walio specialize katika kuwatibu either watoto ama watu wazima wenye matatizo ya moyo ambao tunaita cardiologist, specialist wa matibabu ya moyo. Sasa hao wakishafanyia vipimo, kwa mfano echo, wakagundua labda mtoto huyu mishipa yake haijaungwa sawa, ama mtoto huyu ana tundu kwenye moyo, ama valve hazifanyi kazi vizuri. Sasa akishakuwa anafanya vile vipimo, tunaangalia uharibifu uliofanyika kwenye moyo ni mkubwa kiasi gani, au kama ni valve imeshindwa kufanya kazi vizuri kwa kiwango gani. Kwa sababu kama ni kiwango kidogo, tunahitaji tu kumpa dawa, anaweza akaishi nayo hata miaka mingine 10, 15 bila kuhitaji upasuaji. Lakini kama uharibifu umekuwa ni mkubwa, unajua kabisa hata dawa zenyewe peke yake haziwezi kumsaidia. Kama ni matundu, ndio hivyo tena kwamba unajua lazima lifungwe. Na wakati mwingine kunakuwa na kipindi maalum kwamba asizidi miaka fulani, kwa sababu jinsi kila siku inayoenda uharibifu unazidi kuwa mkubwa. Inafika kipindi uharibifu unakuwa mkubwa sana kiasi kwamba huwezi ukampeleka tena mgonjwa huyu kumfanyia upasuaji. Kwa akishafanya vipimo hivyo akasema kwamba okay, huyu anahitaji upasuaji. Lakini kabla ya upasuaji anakuwa kwanza anaanza kutumia dawa. Dawa zile zinahitaji kuupa mwili nguvu kidogo na moyo ili kuweza kustahimili operation. Kwa hiyo sio lazima tu mmoja ukishaona ana tundu unakamata tunapeleka theater, hapana. Kitu cha pili ni kwamba tunafanya pia vipimo vya damu kuhakikisha, je, huyu mtu ana damu ya kutosha kufanyiwa operation kubwa? Mbili, ana damu ya aina gani? Kwa sababu operation za moyo ndio operation duniani zinazoongoza kwa matumizi mengi ya damu. Kwa hiyo uchangiaji wa damu unakuwa katika hali ya juu sana. Kwa Watanzania wale ambao wanachangia damu, hapa tunapenda kuwahimiza kwamba damu yao kwa kweli ambao wanachangia inakuja kuokoa maisha ya watu wengi. Tukishafanya vipimo hivyo, tunaangalia tena, je, maini yanafanya kazi vizuri? Je, yanatengeneza zile kemikali zinazosaidia damu kuganda vizuri? Ili wakati tunamfanyia operation mgonjwa asije akapoteza damu nyingi na kumpoteza wakati katika meza ya upasuaji. Tunaangalia, je, figo zinafanya kazi vizuri? Tukishagundua hivi vyote, tunamtayarishia na damu ambayo itakaa either standby wakati tunamfanyia operation au ambayo atahitaji ichanganywe na ya kwake ili kuwa nyingi ya kutosha kwa yule mgonjwa kuweza kustahimili kumwekwa katika mashine ile ya operation. Sasa hapo ndio tunawaandaa sasa ndugu na jamaa, tunawaelezea, tunawafanyia counseling ili kwanza wafahamu aina gani ya ugonjwa mtoto wao ama ndugu jamaa nao anahitaji matibabu gani na kwa nini, na tunamuelezea faida ya upasuaji itakuwa ni nini, hasara ya kutokufanyiwa upasuaji ni nini, na hasara ya upasuaji, kwa sababu wengine pia wanaweza wakapata complications kubwa katika upasuaji. Sasa kama watapata complication kubwa, Ni complication gani hizi, ili kama ni baba, ni mama, ndugu na jamaa wakawa wanafahamu kabisa kwamba mtoto wetu ni lazima afanyiwe operation. Asipofanyiwa operation hataweza labda kuishi kuzidi zaidi ya miaka 5 au hataweza kuishi zaidi ya miaka 20, na ikifika hiyo miaka 20 atakufa kwa mateso sana. Ila tukimfanyia upasuaji sasa hivi, licha kuwa upasuaji una hatari yake kwamba tunaweza tukampoteza mgonjwa, lakini akifanyiwa upasuaji vizuri ataishi kama watu wengine wowote, kuja kuoa, kuolewa, kuwa na familia, kufanya michezo kama watu wengine wote. Kwa hiyo sasa inakuwa ni vigumu sana kwa ndugu, jamaa, wazazi kufanya maamuzi haya magumu. Na maamuzi haya hayafanywi na sisi madaktari, yanatakiwa yafanywe na wao. Sisi tu kwa kuwaelezea kila kitu. Watoto ambao wanaweza kufanyiwa upasuaji wa moyo ni kuanzia ile siku ya kwanza aliyozaliwa. Kwa hiyo tokea mtoto ni mchanga amezaliwa leo. Sasa kuna nchi nyingine ambazo zimeadvance zaidi, nchi kama Marekani ambao bado wanafanya experiment, wanaanza pia kuwafanyia watoto hawa wakiwa bado katika tumbo la mama. Lakini sisi kwetu hiyo teknolojia sidhani kama itatufikia hivi karibuni. Sasa kutokana na mazingira yetu, jinsi ambavyo skills zetu zinavyokuwa, ndio jinsi ambavyo na sisi tunashuka chini zaidi kwa watoto wadogo na wadogo na wadogo na wadogo zaidi. Hapa katika kitengo chetu cha moyo tumeweza mpaka kuwafanyia kwa mafanikio makubwa watoto ambao alikuwa amezaliwa na bado ana kilo 1.5. Kwa hiyo watoto wadogo sana na wakapona vizuri. Wengine walikuwa wamezaliwa na njia ya chakula ambayo imeziba, tunaweza kuitengeneza na unakuta imezibia kwenye kifua nyuma ya moyo. Kwa hiyo tunaenda tunazibia na kutengeneza sehemu ile na kuitengeneza vizuri. Kwa hiyo kama mpaka kilo 1.5 tumeweza kuwafanyia operation na wakapona vizuri tu. Yes. Masharti kwa kufanyiwa upasuaji wa moyo. Masharti hayatofautiani sana na hizi za operation nyingine. Na masharti haya ambayo tunayatoa ni kumsaidia mgonjwa asipate matatizo wakati yuko kwenye chumba cha upasuaji. Kwa sababu mtu wa dawa ya usingizi anatoa dawa ya usingizi, kwa mgonjwa anakuwa amelala. Alafu anatoa dawa nyingine ambayo inamsaidia mgonjwa kwamba chochote kitachotokea pale mbele atasahau kabisa. Tatu, anatoa dawa nyingine ambayo inamfanya misuli yote ya mwili inalegea, anashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ina maana hata kuhema mgonjwa anakuwa hawezi kuhema. Sasa hapo ndio tunaingiza mrija maalum kwenda kwenye sehemu ya koo, tunatumia mashine kumhemesha mgonjwa. Sasa ikiwa mgonjwa amekula chakula labda lisali moja kabla ya operation, wakati anapewa hizi dawa, hasa hii ambayo inafanya misuli inalegea, basi kile chakula unakuta hakijaenda mbali sana kwenye njia ya tumbo, na mgonjwa atakuwa amelala kwenye meza, kwa hiyo kinaanza kurudi, ile misuli ikilegea, kikianza kurudi kinaweza kikaingia kwenye njia ya hewa na kumpalia mgonjwa. Kwa hiyo inaweza mgonjwa ukampoteza pale pale kwa chakula kile kimerudi kikajaa kwenye mapafu. Sasa na umeshaona kama mtu unakula chakula huku unaongea, ukipaliwa tu na kapunje kimoja unaweza ukakoa mpaka machozi yakakutoka. Sasa you can imagine karibu kikombe kizima cha chai kikaingia huko. Kwa hiyo ndio matatizo kama hayo tunakuwa hatutaki. Kwa hiyo tunataka mara nyingi kutokana na ukubwa wa mtu, tunaweza kumwambia ikifika saa 6 usiku usile tena. Tunajua watoto wanakula mara kwa mara. Sasa wengine tunawaambia okay, kama operation yako ni saa 2, basi mara ya mwisho kula, ama kama ni maziwa basi saa 10, ili asikae kwa njaa muda mrefu. Lakini vyote hivi ni kuhakikisha kwamba kile chakula kinakuwa kimetoka katika tumbo la juu kimeenda kwenye tumbo dogo, na kwamba akipewa dawa ile hakuna kitu kitakachorudi na kuja kuvamia sehemu nyingine za hewa.
Kama nilivyokuahidi wiki iliyopita ni kwamba leo nitakuonyesha picha halisi ya chumba cha upasuaji. Utapata kufahamu katika chumba cha upasuaji kuna nini na nini na kila sehemu ina kazi gani. Dr. Godwin atakuwa mwenyeji wetu katika chumba hiki cha upasuaji ambapo yeye atakuja kutuelezea yote hatua kwa hatua. Tafadhali usitoke pembeni mwa TV yako, ungana nami katika kipengele hiki kidogo, lakini na imani utajifunza kitu.
Hapa Tunafanya operation wa mtoto wetu ambaye ana umri wa miaka 13. Yeye hakuzaliwa na tatizo la moyo, ila kutokana na mazingira aliyokuwa anaishi amekuja kupata ugonjwa huu wa moyo, haswa ni valve ndio zimeharibika. Na katika kesi ya leo tulikuwa tuna repair valve mbili. Tumeshamaliza ya kwanza, sasa hivi nafanya ya mwisho upande wa kulia. Alafu basi baada ya kama nusu saa tutaweza tukauanzisha sasa mapigo moyo wetu. Kwa sasa hivi unaona moyo umelala kabisa, haufanyi kazi, ni baada ya kutoa dawa spesheli ambayo tunaita cardioplegia, ambayo inamaanisha kwamba kuparalyze moyo. Tumeuparalyze. Tukisha uparalyze moyo, bado mzunguko wa damu unaendelea na unaweza kuendelea kwa sababu ya kazi nzuri wanaokuwa wanaifanya wenzetu kwenye hiyo mashine ya bypass. La sivyo ina maana ubongo usingeweza kupata virutubisho, kupata damu na nini. Huyu mgonjwa angefia hapa, figo zingekufa, maini angekufa, ubongo kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo kazi ya ile pump inakuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo tukichukua mgonjwa kama huyu hapa mezani, kwanza anapewa dawa ya usingizi, analala, anawekewa njia za mishipa maalumu. Mojawapo inakuwa ni ya kupima pressure katika kila pigo la moyo ambalo moyo wake unakuwa unapiga. Alafu tunaanza operation yetu baada ya kumsafisha pia mgonjwa vizuri. Operation kwa mfano kwa ndugu na jamaa wanafikiri labda ni masaa mengi kama 5, 6, 7, kwa sababu wao wanahesabu kuanzia yule muda ambao ameingia chumba cha upasuaji. Lakini kuna matayarisho mengi. Tunasema tunatayarisha mishipa. Wakati mwingine inaweza mishipa ikatusumbua sana, ikachukua hata masaa 2 kuipata. Kwa hiyo operation kama umeingia saa 3, unaweza kukuta imeanza saa 5, saa 6, saa 7. Ile operation haswa. Kwa hiyo tukishaanza operation yenyewe mara nyingi labda masaa 3 4, lakini kuna operation nyingine inaweza ukaanza asubuhi saa 2 mpaka hata saa 2 usiku. Kwa mafanikio au bila mafanikio. Kwa hiyo operation zetu ni kwamba hazitabiriki. Kila tatizo lina uzito wake. Na hata kama wagonjwa wanaumwa ugonjwa huo huo mmoja, haimaanishi kwamba operesheni zao zitakuwa na ugumu sawa. Kila mtu ana umbile tofauti, moyo wetu umeumbika kidogo tofauti. Kwa hiyo inategemeana na aina ya operesheni na pia inategemeana na mgonjwa. Hapa nimevaa vitu viwili. Kimoja ni surgical loupe. Hii miwani. Hii miwani hii inakuza kila ninachokiangalia kwa mara 3.5. Kuna nyingine ambayo inakuza mpaka 4.5. Kwa hiyo nataka nione vizuri, hasa kwa sababu tunashona mishipa ya damu, tunatakiwa tushone kiasi kwamba damu haitavuja. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya kwa kutumia tu macho yetu ya kawaida na tukafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunahitaji miwani hizi. Juu kuna taa. Sasa taa hii inaniangazia pale ambapo miwani hii inaona. Kwa hiyo nikigeuka hivi unaona na taa inaenda na mimi. Kwa hiyo kuna taa hizi hapa juu zinaonyesha hapa. Lakini nikitaka kuangalia sehemu iliyojificha, taa hii hapo haiwezi kwenda. Kwa hiyo hii niliyovaa inakuwa inanionyesha sehemu ambayo zimejificha. Ndio kazi ya vitochi hivi.
Hii ni moja kati ya meza ambayo anaandaa muuguzi kwa ajili ya kuvaa nguo maalum kama hivi mnavyoona tunafanana tuko katika sali moja ili tuweze kusogea kwenye meza ya operation. Kuna meza hii ya pili tunatumia kuandaa vyombo vyetu kama hivi mnavyoviona hapa kwa ajili ya kuja kufanyiwa hapa mgonjwa operation. Pia kuna meza hii ndogo ambayo iko hapa mbele inakaa vyombo visafi na maalum ili iwe karibu pamoja na meza ambayo iko kwenye mgonjwa kwa ajili ya kufanyia operation. Kazi yangu hapa nikiwa karibu na kitanda cha mgonjwa ni kumsaidia na daktari kujua chombo kipi kinahitajika na wakati gani. Na je, ni vipi tunaandaaje hivi vyombo hapa? Tunaandaa kwa namba maalum, nikimaanisha kwamba natakiwa nijue ni chombo gani kinahitajika wakati gani na ni idadi gani naiandaa kwa ajili ya hiyo operation. Kwa mfano, naandaa hizi vyombo hapa mnavyoona nimevipanga, ni vina idadi yake maalum. Kuna hizi gozi hapa pamoja na hizi kwa Kiingereza tunasema suture, lakini kwa Kiswahili ni nyuzi.
Pia mimi nikiwa kama mnavyojua, unaweza ukawa huko kwa mfano, uko mbele ya kitu unakifanya, lakini aliyekuwa pembeni yako anaona zaidi kuliko wewe ambaye uko hapo karibu. Nikimaanisha naweza nikawa nimesimama hapa pembeni, naona kuna shida inatokea hapa, namshtua daktari wangu. Hiyo pia ni kazi ya muuguzi akiwa ndani. Lakini pia ni kuwa mwangalifu vitu, kwa mfano hivi vitu vikalikali, sindano hizi, kuna hapa kuna visu visiingie kwenye hiyo ambako amechana mgonjwa, kwenye kidonda cha mgonjwa, maana baada ya muda vitamsababishia maambukizi. Lakini kazi yangu nyingine baada ya kumaliza operation ni kuhakikisha, je, vile vyombo nilivyotoa kabla na vitu vyote nilivyovitumia viko sawa. Kwa hiyo baada ya kumaliza kazi yetu nitahakikisha kama vitu vyangu viko sawa. Kwa mfano, gozi hizo ambazo zimetumika hapo inaonekana ni chafu, lakini tutazihesabu mwishoni. Hatugusi, sio kama tunapenda kugusa uchafu, ila ina maana kwa sababu haitakiwi kubaki ndani ya mgonjwa.
Kazi yangu kwenye operation hii ni ku assist whatever the anayefanya main surgeon like Dr. Godwin sasa hivi, whatever he does I have to assist and foresee kwamba operation inavyoendelea na all the assistance he needs in doing the surgery.
Katika upasuaji huu mi ndo naangalia wanasema well being ya mgonjwa. Kwa hiyo nampa dawa za usingizi, nahakikisha upumuaji wake uko sawa, mapigo ya moyo yako sawa kabla hajaenda kwenye mashine ya artificial lung, heart lung machine. Na baada ya hapo nahakikisha kwamba wakati wa kuamka naamka vizuri na moyo unaamka vizuri kwa kutumia dawa na oxygen na vitu vingine. Kuna aina mbalimbali za dawa za usingizi, mojawapo ni hii hapa. Hii inaitwa Propofol. Nafikiri mmewahi kuisikia pengine huko nyuma. Lakini tuna dawa nyingi, zingine za kama ziko maji maji kama hivi, lakini zingine ni gesi. Hizi operesheni zetu zinahitaji damu kwa wingi sana wakati mwingine. Na kama mnavyojua ni kwamba damu haiuzwi hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo inatakiwa watu wajitolee tu kuchangia damu. Na wakati mwingine tunaahirisha operesheni za wagonjwa kwa sababu hatuna damu. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa Watanzania wajitahidi kujitolea kuchangia damu ili kuweza kufanikisha operesheni za moyo.
Kazi yangu ni perfusion au kwa jina lingine la Kiswahili ambalo linajulikana kwa lugha yetu ni kwamba tunazungusha damu wakati operesheni za moyo zinafanyika na kuirudisha kwa mgonjwa ili sehemu nyingine za moyo ambazo za mwili ambazo hazifanyiwi operation ziweze kupata damu kama kawaida. Hii hapa inaitwa heart lung machine kwa jina la kitaalamu, na kwa Kiswahili ni mashine ya mapafu na moyo ambayo ndio tunayotumia kuzungushia damu wakati operation za moyo zinafanyika. Hii mashine ina sehemu mbalimbali ili tuweze kufanikisha operation za moyo. Kuna kitu kinaitwa pump head ambayo inapokea damu kutoka kwenye moyo inawekwa kwenye reservoir. Kwa jina lingine tunasema ni kama container ya kupokea damu, ambapo hii reservoir kazi yake ni kupokea damu kutoka kwa mgonjwa wakati operation inafanyika. Alafu pia chini kuna oxygenator ambayo inakuwa kama mapafu, inaweka oksijeni kwenye damu ambayo imetoka kwa mgonjwa wakati operation ya moyo inafanyika. Kwa hiyo ina maana hii reservoir inapokea deoxygenated blood, kwa maana nyingine damu ambayo haina oksijeni. Alafu huku chini kuna oxygenator ambayo inapata oksijeni na kuoxygenate damu ili irudi kwa mgonjwa iende kwenye sehemu nyingine za mwili. Na hizi hapa zinaitwa suction ambazo zinachukua damu nyingine, hatumwagi damu wakati tunafanya operation za moyo. Kwa hiyo inakuwa inavuta damu ambazo ziko pembeni pembeni ya moyo inarudisha kwenye reservoir.
Daktari amezungumzia kwa uchache kidogo kuhusiana na swala zima La tundu katika moyo. Sasa basi, hebu atuelezee ni kwa namna gani basi mtu ambaye ana tundu katika moyo anatibiwaje? Hatua zikoje? Utatambuaje basi ya kuwa una tundu katika moyo?
Mtu akiwa na tundu katika moyo, je, tunalizibaje tundu hili? Tukiwa tumeshamweka mgonjwa katika ile mashine, tumesimamisha moyo, tumefungua vyumba vya moyo na kuliona tundu lile, kitu cha kwanza tunaliangalia saizi ya tundu. Je, ni tundu ambalo tunaweza tukaliziba kwa kulishona tu? Kama ni hivyo kweli tunalishona tu na kuhakikisha limeziba vizuri. Ila matundu mengi, asilimia 95 ya matundu mengi tunahitaji kuweka kiraka. Sasa hapo ndio tunaangalia, je, tutaweka kiraka cha aina gani? Mara nyingi tunatumia kiraka ambacho ni ule mfuko ambao ulikuwa umezunguka moyo. Kwa hiyo wakati tunaufungua ule mfuko, hapo hapo tunatoa kakiraka ambacho baadaye tutakuja kukitumia. Kwa hiyo inakuwa ni kinyama kile kile cha mwili ule ule wa yule mgonjwa. Hiyo ni moja. Mbili, wakati mwingine kile kile kinyama tunajua kwamba kama tunaiweka kwenye chumba ambacho kama vyumba vya chini ambavyo vinakuwa na pressure juu, unajua hichi kinyama baada ya muda kitatanuka sana na kusababisha matatizo mengine, huwa kinahitaji kifanyiwe treatment na kemikali ambayo tunaita glutaraldehyde. Tunakiloweka kwenye kemikali maalum kukipa nguvu zaidi kwa dakika 5 mpaka 10, tunakitoa, tunakiosha, tunamrudishia mgonjwa. Sasa kuna material mengine nyingi ambazo pia zinatengenezwa duniani. Kwa mfano moja ni hizi Gore-Tex. Gore-Tex ni aina ya nylon maalum ambayo imetengenezwa kwamba mwili wa binadamu hauwezi ku reject ama kupiga. Sasa tatizo la hii ni kwamba zinakuwa na gharama. Na kuna material nyingine ambayo ni kama Dacron ambayo imekuwa kama aina ya kitambaa kilichoshonwa kama kitambaa cha jeans, ambayo inaitwa Dacron, kitambaa special ambacho pia mwili haureact nayo. Na ukisha kiweka pale ukakishonea pale kuziba kiraka hicho, basi nyama za mwili zinaanza kuota kuingia kwenye kitambaa hichi na kuziba tundu lile kamili.
Vitu vingi vinapatikana hapa hapa nchini kwetu katika hospitali yetu ya taifa kitengo cha moyo. Hivyo basi kikubwa hapa cha kuzingatia ni kupima afya mapema. Endapo utagundulika una maradhi hayo mapema, unaweza ukatibiwa kabisa hapa hapa Tanzania na ukapona, ukaokoa fedha zako nyingi ambazo ungeenda kutibiwa nje ya nchi. Mpaka wiki ijayo, ni Dafrosa Prosper. Bye.